Mara mwisho tulipokutana nyie hapa, tulipokutana nyie kwenye mkutano wa mwisho, tulifungua mlango wa kuruhusu watia nia ya urais ndani ya chama, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kuanza mchakato wa kuwania urais kwa tiketi ya Chadema. Na leo tunapenda kutaarifu umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama 11 wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera ya Chadema, maana kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao yanatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo, wakitekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka hivi, naomba ukinukuu: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu Chadema kupitia tamko la katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango kwa mwanachama yeyote anayetaka kuwania kutia kusudio au nia ya kuwania nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango huo wa kutia nia unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 jioni, ikiwa ni jumla ya siku 12 tangu ulipofunguliwa. Wanachama waliotekeleza kanuni hiyo ni kama hawa wafuatao nitakao wataja hapa: Shazi Mwita Isaya, Lissu Antipas Mughwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Meiloz, Manyama Toja Leonard, Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter, Advocate Mwanariela Nicodemus Gaspar, Nalo G O M Opio, Advocate Neo Richmond Simba, Nyalandu Samueli Lazaro na Shabani Msafiri. Kwa hao niwataja ndo wameweza kutekeleza agizo na kifungu hicho kisema kiko ndani ya katiba ya chama ambayo inatamka bayana kwamba mwongozo wa kusudio unapaswa kutolewa kwa njia ya maandishi kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na hao niotaja hao watu 11 mpaka dirisha inafungwa ndio wameweza kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu kutangaza nia zao za kuwania nafasi ya urais. Kuna ruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za Chadema kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote yatawasilishwa kwenye vikao vya kamati kuu ya chama ambayo nayo itatekeleza wajibu wake kwa hatua mbalimbali katika mchakato huu kwa kuzingatia ibara ya 7.7.16 ya katiba ya Chadema ambayo inapatia mamlaka kamati kuu ya chama.